Sema nami Bwana, naponena na watu wako, sema nami pia. Neno hili likabadilishe mtazamo wa maisha yangu, likabadilishe huduma, likabadilishe maisha yangu yote Bwana, upate kuzungumza nasi Bwana, maana wewe ni Mungu, unastahili Jehova utukufu na heshima, na ndiposa tupo hapa Bwana kukuabudu wewe. Sifa ni zako, utukufu ni wako Baba, uinuliwe kwa maana unastahili. Tunakutukuza Baba, tunakuinua kwa maana wewe ni Mungu na wala hakuna mwingine ambaye anafanana na wewe. Kipindi hiki maalum Bwana, umekusudia kwamba tukakusanyike hapa jinsi vile tulivyo. Tunakuomba Bwana ya kwamba utaendelea kuzungumza na mioyo yetu tunapoketi miguuni pako, kuandaa mioyo yetu na kuandaa maisha yetu kuwa vyombo vya ibada mwaka huu kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Asante Bwana kwa kila roho iliyopo hapa. Asante kwa kusudi lako ambalo ni jema. Asante maana umekusudia kuyatenda mema hata tunapoketi miguuni pako. Sema nasi kama watoto wako, utuonye, tukemee panapostahili na ukatutie nguvu, maana sisi tupo hapa kwa ajili yako. Tunatamani sana Bwana neno lako likatubadilishe na kututia nguvu, tukaweze kuwa vyombo vya thamani machoni pako. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mimi leo nataka nimalize kitu ambacho ni cha msingi zaidi. Tulizungumza habari ya purpose of our redemption, na ni kwa nini tukawa tumekombolewa, tulikombolewa kwa kusudi gani? Leo hii ukimwambia mlokole kwa nini ameokoka, anakupa story nyingi sana. Nimeokoka, wengine wanasema nimeokoka waende mbinguni. What happens if God will not take you to heaven? Lakini watu wanasema kwamba nimeokoka niende mbinguni. Kwa hivyo nakuta maisha ya wokovu yamekuwa limited to heaven and the inheritance of the kingdom of heaven. Lakini lafikia wakati Yesu akasema the kingdom of God is at hand, si ndio? So we are living in the realized kingdom. Yesu alipokuwa anasema ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni mkaiamini nini? Mbona alisema ufalme wa mbinguni umekaribia? Na Yesu alipokuja, he ushered in a kingdom. Yeye akiwa mfalme alikuja na ufalme. Ndio huo aliokuwa anauzungumzia, anasema ni ufalme wa mbinguni. Na ufalme huu wa mbinguni ulikuja na mambo mbalimbali, na wengi wakaitwa wakauingia ufalme, wengine walikubali, wengine wakakataa. Kwa hivyo nazungumza maneno haya ya kwamba wakati umekombolewa na Yesu na umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaishi katika ufalme wa mbinguni. Tumeelewana hapo? Ya kwamba punde tu unaposema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi, wewe tayari unaishi katika huo ufalme wa mbinguni. Ndiposa wanatheolojia wanasema the realized kingdom through Christ. Maana ni ufalme uliotambulika. Yesu alikuja kudhihirisha ufalme na njia za kukaa katika ufalme Yesu alikuja akazifunua. Kwa hivyo sasa hatungojei mbingu, tunafanya mazoezi tu tukingoja the climax of everything. Lakini already we are part and parcel of that heaven. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu kuna kitu special alikisema, na maandiko anasema hivyo katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi wapi? Mbinguni. Yule ashindaye. Kwa hivyo ingawaje tumealikwa katika ufalme huu, kuna hali ya inayohitajika kutoka kwetu, na hali hii ni ya kuishi maisha ya ushindi, living a victorious life. Kwa hivyo ufalme na mbingu haijawekwa tu ikae hivyo hivyo, lakini inawekwa kwa watu washindao. Haleluya. Leo tunapokuwa katika Sunday ya kwanza ya mwaka huu 2026, I desire To see our hearts ready to worship the Lord. Because lengo ambalo tuliwekewa la wokovu wetu ni kwamba tukamwabudu Mungu. So ibada imewapasa wanyofu wa moyo, walio na utayari mioyoni. Hiyo ndio wamepaswa ibada. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 25:1 hadi 7. Nataka ninukuu mambo fulani fulani ambayo yanapatikana pale. Mwanzo kuna jambo moja. Daudi anaunda kikundi cha waabuduo, watu wanaoabudu, watu wanaopeana sifa, watu ambao wanaenda in the tabernacle to pray. Lakini watu hawa Walawi na wengine waliochaguliwa, neno la Mungu linasema waliosimamia uchaguzi wa watu hawa watakaoongoza sifa hekaluni, waliosimamia walikuwa the military, si makuhani, si high priest waliochagua wasimamizi, lakini wale military, jeshi ndio walienda kuchagua watu wa kuongoza sifa wapi? Hekaluni. And why David used the military to appoint a team of praise and worship in the church? Niko na sababu moja muhimu ambayo nataka tukaiangalie, then briefly we rush to what we are discussing today. Na sababu mwafaka moja tu peke yake kwa nini ni jeshi lilichagua wenye kuongoza sifa na ibada ni to maintain order and seriousness during times of worship. Maintaining order and seriousness. Order and seriousness. And this leads me to my first point ya kusema, in as much as tulichaguliwa tukawe watu wa kuabudu, then the question that I have to answer today is, how are we going to be worshipers? How are we expected to worship God? How are we to present ourselves during the worship service before God? Tunajipeana namna gani kwa ibada? Tunajipeana namna gani tunapoabudu? Sometimes unaweza kuomba, unaangalia watu, people are absent minded kabisa. Umekuona mtu yupo mwili, lakini akili na kila kitu chake hakiko hapo, lakini yupo tu. Sasa huyo mtu ambaye yupo tu na yule aliyelala tu nyumbani wako na tofauti? Hawana tofauti. Maana ukiwa tu for the sake ya kuwa, you are not getting anything, you are not connected to what is happening within. The purpose of worship is connection. Ya kwamba yule anayeabudu na yule anayeabudiwa wakakutane mahali. So the reason why sometimes we struggle a lot and how we are supposed to approach God, we must approach God with all seriousness required. That is point number one. And this is how watu wapo wanapokuja mbele za nyumba ya baba yao. We are not demonstrating maturity. We are not demonstrating seriousness. Sisi tumemzoea Mungu. Unajua kule kwetu katika mila na desturi za kikwetu, mtu anayeitwa nyanya ni kama mkeo. Sijui kule kwingine. Mimi nikienda kwa nyanyangu naweza mtania kama bibi. Ndio maana katika tafsiri ya Kiswahili nyanya anaitwa bibi. Babu naye anaweza tania mjukuu wake akamwita bibi. Lakini siwezi tania baba yangu. In our Giriama community, mzazi aliyenizaa mimi ninamwaddress in plural. Hata nikimsalimia kama ni shikamoo, siwezi mwambia baba shikamoo, naambia baba shikamooni. Unauliza ni wengi kwani? That's respect. Ni mtu ambaye I cannot joke around with because he's my father. Then if you have that honor, Before your parent, ni mzazi sio kawaida. Why do we joke before God? Why? Mungu ambaye anakupa uzima, anakupa kila kitu, kuishi kwako ni yeye. Akifinya button tu hivi, panaitwa hakuna mtu, na jina langu linabadilika. Naitwa sasa, hata mtu akisema marehemu alikuwa anapenda watu sana, nimebadilika, naitwa marehemu. Kwa sababu gani? Mungu amechukua uhai ule ulionifanya niwe na jina lile nililokuwa nalo. The military ikachaguliwa to maintain seriousness, order katika ibada. This year I purpose to be committed. I purpose to be more serious than I have ever been in worship. Kwa sababu hapo ndipo tunapata uzima wetu. Na hapo ile breakthrough unayoingojea inapatikana pale kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. So tunapomwendea Mungu, sababu ya kwanza na vile jinsi ya kwanza tunapaswa kumwendea Mungu, maintain seriousness, avoid distraction. Wakati unaenda mbele za Mungu kumwabudu, avoid distraction. Sometimes you wonder, mnaabudu huku wenzako watu wanaabudu, halafu watu wananungunika tu. Mnanongenezana kitu gani msingeweza kunongenezana huko nje? People are busy with the kingdom business, but you are busy talking. The reason why Christians suffer is because tumemzoea Mungu zaidi ya kitu kingine. Kwetu sisi Mungu tunaweza tukamwendea vile tunavyotaka sisi without following the principles of the kingdom. We are forgetting that God has laid down principles ambazo mimi na wewe tunapaswa kuziendea. Ndio tunapomuinulia mikono juu na kumwabudu, hizo sheria za utawala huo zinapotuongoza ndio mbingu inashuka. Mara nyingi tumeng'ang'ana hapa, anga imefungwa, anga inafunga. Na mimi nataka niseme mwaka huu hatuna ajenda ya kuconcentrate na anga ya mtu. Tuko na anga ya kuabudu sisi, na anga ya kuabudu ihai na inafanya kazi 24 hours. Na nilisema na narudia pasipo kufunga macho ya kwamba kazi ya mchawi, devil worshipper na maagent wote ni kuharibu, lakini kazi ya mlokole ni kuabudu. Kazi yako ni kuabudu. Jaribu kuabudu katika ukweli kama Mungu hatashuka akupiganie. Jaribu kuabudu with all seriousness required, uone kama Mungu hatashuka akuponye. It is not my business to know what the enemy is planning, but it is my business to worship the Lord. Na Mungu linasema ninapomwabudu na kumkaribia Mungu, shetani anatoroka Bwana. Anatoroka tena anapiga kubwa kubwa akiendanga, kwa sababu where the presence of God is, there can be, hakuwezekani kuwa na darkness, because the power of God is at work within us. The problem we have today is that we are lacking worshipers. We are lacking worshipers. Wachungaji nao wamekuwa waganga. Naona kwenu. Wachungaji tumekuwa kama waganga. Na it has become a point, lakini sasa usipoona chochote unaonekana kwamba you are irrelevant. No, my friend. God hawezi zoeleka. Hawezi zoeleka. Usimzoee Mungu. Ukimzoea Mungu anageuka, hawi Mungu tena, anakuwa kitu kingine tofauti. Mungu hazoeleki bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Are you ready to be serious and worship the Lord? Seriousness. Commitment. Surrender. I'm coming to the second point. The first point is seriousness. That's how we are supposed to approach God. Seriousness with everything that you are doing. Kama ni kuabudu, nyimbo za kuabudu, abudu with all seriousness. It's not a routine. Worship should not be a routine.
Hiyo ndio routine. Unajua routine ile kwamba hata tukienda shuleni, walimu mko hapa. Ukirudi shuleni, unajua masaa fulani ni break. Masaa fulani ni preps. Masaa fulani kengele ya kwenda home. Sasa hiyo ni routine. Hiyo program haibadiliki. Lakini worship haipaswi kuwa hivyo. Why is it that we worship the Lord vile tunavyomwabudu kila siku? If God has not been new to you, na neno la Mungu linasema fadhili za Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Have you witnessed that newness in your life? Je, umeona huo upya ndani ya maisha yako? Huo upya umeuona? Mwabudu Bwana kwa kuamanisha. Kuna jamaa mwana theolojia alisema, yeye alikuwa anahubiri kuhusu kuabudu Mungu in truth and in spirit. Na tunaposema na mwabudu Mungu in truth and in spirit, anasema kwamba truth ni ile ya kwamba umeamanisha hizo signs zote unazozidemonstrate nje, umeziaminisha ndani ya moyo wako. Like let's say for example, watu wengi ni wapenzi sana wa kuinua mikono. Wastahili Bwana. So unainua mikono. Unapoinua mikono maana yake ni nini? What's that symbol? What does it mean? One is surrender. Two, acknowledgement of his sovereignty. Ya kwamba unautambua ukuu wake kwamba ni yeye tu Mungu ndiye anayestahili kuinuliwa juu. So unapoimba na kuabudu, wastahili Bwana, ni kweli kabisa una hakikisho la kwamba ni kweli ni yeye tu ndiye anayestahili. Ndani ya moyo wako hakuna kamungu kengine ambako kana mreplace. And many of us, we are lacking that truth. Hatuna ukweli. Hatuna ukweli. Tusemayo sio tunayoaminisha. Mwingine naye ni mpenzi, hawezi omba vizuri mpaka tulienda mahali kwa fellowship. I think we were with some other people. Kuna watu wengine sielewi, but I'm still trying to think around nijue maana ya hiyo symbol ni nini. Kuna watu wengine wasipo wakiomba mpaka wapige makofi. Na nafikia mahala napiga makofi. Yeah, yani sijui kama amefika climax ya maombi ama ni nini. Whatever the circumstance and whatever the answer is, do you mean what you are doing? Je, unamaanisha? Kuna wale ambao wakiomba mpaka wapige magoti, wao kufurahia mpaka wapige magoti. Unapo kneel na moyo wako umenyenyekea, ama uacha miguu ndio imenil, moyo bado uko juu, unasema ni mimi. Ha? Ha? Unapopiga magoti umeshuka kweli? Maana unaweza nashuka uinuliwe Yesu. Sasa unaposema unashuka ni kweli ama ni drama? Umeshuka. Laiti kile tunachokisema kila dakika tungekuwa hicho ndicho tunachokitenda, every one of us here angekuwa kiwango cha juu sana. But we are lacking truth. Paulo akasema, lakini pamoja na hayo hata mkiumana mchunge msije mkaangamizana. Wanaoumana ni kina nani? Si ni Wakristo? Hivi hamuumani nyinyi hapa? Ha? Hivi hamtafunani hapa? Si mnatafunana sana? Lakini nawaombea mwaka huu muendelee kutafunana, lakini msiangamizane, maana mimi sina mamlaka ya kubadilisha tabia za mtu.
Sina uwezo. Ningekuwa na uwezo wa kubadilisha tabia zenu, kila mmoja ningembadilisha nikampa tabia mpya, lakini sina uwezo. Kwa hivyo ukiamua kutafuna wenzako, watafune kisha uwabakishe, usiwaangamize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapoumiza mtu, anapoumia, ukumbuke ghadhabu ya Mungu haitakuacha, itakuandama tu. Kwa lolote utakalolifanya, tuhakikishe kwamba hatutamwangamiza mtu. Kilio cha mtu mwingine kwa sababu yako ni mashaka. Usifikie mahali umemfanya mtu akalia kwa niaba yako. Hicho kilio utakuja kukilipia. So tuwe macho sana mwaka huu tunapoamua kumwabudu Mungu. So sehemu hiyo ya pili, ukweli. All seriousness in worship. I am looking at how do we worship God. We worship him in truth and in spirit. So hiyo ni sehemu ya pili. Number one was seriousness. Number two is in truth and in spirit. So nimezungumza habari ya truth. Ishara zote tunazozifanya, je, Mungu yupo katika ishara hizo? Ama ni drama tu tunazoziona? Jina la Bwana litukuzwe. We talk about truth. Spirit is the inclination ya your human spirit and the divine spirit. That inclination. Kule kuungana kwa the human spirit. Hapa unaposema kwa roho na kweli, hatuzungumzi habari ya Roho Mtakatifu. Tunazungumza habari ya inclination of your spirit as a human being. Because mwanadamu ako na nafsi ngapi? Tatu. The body, the soul and the spirit. So kuna mwili, kuna roho na moyo. Si ndio? Na ndiposa maandiko yanasema tukamuombe, tukamwabudu Mungu kwa mioyo yetu yote na kwa nguvu zinatokanga kwa mwili. Kwa hivyo kuna hiyo body involvement, alafu kuna roho yote. So tunapoomba, tunapoimba, unaweza kuna mtu mwingine anaweza imba hapa sifa moja tu, lakini imetoka ndani ya roho. Hata kabla tuanze kubadilisha, kulegeza tempo na tuseme kwamba sasa tunaingia kipindi cha kuabudu, already watu wameanza kuomba. I am looking forward for those moments. Watakaosimama hapa mbele wamsifu Mungu kwa moyo, tukamwabudu Mungu kwa roho. Yaani roho zetu ziwe zinamaanisha kile tunachokiomba. Nataka nikuhimize, kama wewe ni muombezi, omba kwa moyo. Kama wewe ni mhubiri kama Ngumbao, piga kelele, usiache. Ambia watu kusudi la Mungu. Kama wewe ni mwinjilisti, go forward. Tell people the goodness of the Lord. Kila mmoja asimame kwa zamu yake, kwa roho yake yote. Wakati kila mmoja hapa atajituma na tusahau nafsi zetu, tukamuwaze Mungu tu, tutafika mbali. Within no time, God shall have changed us. Watumishi nasi tusimame kwa zamu yetu, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Tunaelewana? Seriousness is required. Leo hii tupo hapa kwa neema ya Mungu. And I believe all of us have a story to tell. A story that reminds us mahali kule tulikotoka, tabu zile tulizokula, vita zile ambazo tumepigana. It's a story that cannot give you the luxury to play around with God. I pray this year ya kwamba tutajikakamua tukamwabudu Mungu katika ukweli na katika roho. Worship occurs when we release the depth of our being through devotion and allegiance to something that we revere. Kuna maneno ambayo Job aliyasema, I know that my Redeemer lives. Job 19:25. I know that my Redeemer lives. Watu ambao they have released Mioyo yao kikamilifu na wakamwachia Mungu sehemu zote za maisha yao, na wanasimama kwa ujasiri. Hata ninapoyapitia hayo, nasema najua mtetezi wangu yu hai, ya kwamba siku moja atasimama. Umewahi kusoma ukarudi shuleni, ukarudi nyumbani, alafu majirani anasema si tulijua, kwani tulijua atasoma ataenda high school. Yeah, atasoma asome aende wapi? Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya kwamba watakunywa damu yao wenyewe kama mvinyo na kula nyama zao. Hakuna kitafanyika. Lakini nasi tujifunge kibwebwe na ujasiri tukijua Mungu wetu yu hai, kama alivyosema Daniel Job, ya kama my Redeemer lives. Mimi nataka tu nikupige jeki huu mwaka ya kwamba tusonge mbele kwa ujasiri tukijua mtetezi wetu yu hai. Together with Christ we are unstoppable. Ni lazima tuta achieve kile Mungu ametaka tu achieve. Wewe ni mtu wa maana, umependwa na mbingu imekupenda, Mungu amekupenda, na Mungu anataka wewe ukamwabudu. Ukamwabudu tu. Mwabudu yeye wala si mwingine. Mara nyingine unapoabudu kuna kuanga na wakati wa dry. Unaimba lakini unaomba lakini kama hakuna kitu kinafanyika. Wakati wajifunge nguo Bwana, endelea kukazana. Umeamka saa 9 unajaribu kupiga ombi haliendi, weka muziki, hata kama ni kwa watu wetu, weka muziki kwa simu, weka muziki wako hapa, endelea kuabudu pamoja na yule anayeimba. Hapa hakuna kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kushindwa. We are not going to surrender to the enemy. We are not going to surrender to strategies. Either ni wakati wa kujisikia kufanya ama wakati tuwanyonge zaidi. Wakati huo tutamtafuta Mungu zaidi kwa bidii. Praise the name of the living God. There is power in worshiping Him. And this worship I want us to do, we must have a shift and a major shift in our worship today. The way we are worshiping God, there must be a shift. Because as we have begun this year, the acknowledgement of God as our only source of power will help us to have that shift. Amen. Tunapomtambua Kristo kwamba ndiye kusudi la kuishi kwetu, basi tutamwabudu katika ukweli. Tutamwabudu na Mungu atatutoa katika ukawaida ule ukawaida. There's a great revival that God will bring in our lives if we purpose to worship Him. Makanisa siku hizi yanapanga program ya revival. So and so is coming to minister. And many people who are in churches today, look at a church where the music instruments and everything is there. Youth are there in good number. Not that they are worshiping God, but because they are attracted to music and all those things. And I'm not saying music is bad, but what is our purpose ya kukuja kanisani? When we worship the Lord, we must be intentional. What is your purpose? What is your purpose? So nikawa nasema revival zinaitwa. Hata mwaka huu utaanza kuona mabana ya revival. Wachungaji wenye kola na wasio na kola kama sisi na makoti makubwa makubwa kama sisi wamealikwa, wamepigwa mapicha pale. Let me tell you, there is no revival without prayer. There is no revival without true worship. There is no revival minus the presence of the Holy Spirit. There is no revival. I want to teach people to worship their God. Whether we have a revival set in the church or not, you are the carrier of that revival when the Spirit of God dwells in you. You carry the revival. Revival haitaletwa na mhubiri hapa kutoka Nigeria. Mungu anatafuta watu ambao wako committed into prayer. Revival is as a result of prayer and prayer in the Spirit. If you want to be revived in your heart, pray in the Spirit. Nothing else. Pray. Devote your life to prayer and reading the Word of God.
That is what brings revival. The genesis of revival awakening is prayer. Right from the beginning of the Pentecostalism, wale waliokuja na Pentecostalism walikuwa ni watu students in a university. There were very few students who prayed and the Spirit of God came upon them. They started to prophesy. That was the beginning of Pentecostal movement. The Spirit of God alipokuja ndani yao, hawa ni vijana students wa university, waliomba na Roho akashuka, and that was the beginning of Pentecostalism. We must have a shift from our understanding who God is, so that we look at God as our focal point. Maana sasa tunapomtazama tutapona. Hizi shida zote tulizo nazo ni kwa sababu we are shaken in our faith, we are not grounded. Hatuna misingi iliyo imara katika imani. Lakini tungeweka misingi bora, misingi iliyo bora, tusingekuwa na kilio. Atatupigania Mungu, anakushindania Mungu. Acha niwaambie, mambo mengine Mungu ameyafanya kwetu hata hatujaomba, ameyafanya kwetu kwa neema. Na kama tutaongeza bidii zaidi ya za church, na ngoja siku ambapo watu watakuja hapa, watu watakuja hapa waseme nimeenda mahali nikahudumu, na kuna watu Jumapili watakuja kanisani. Hiyo inaletwa na nini? Tafuteni Mungu, tafuteni madamu anapatikana, anapatikana, yupo, anapatikana. Huu mwaka singetamani kuacha mtu nyuma. Kama ni kukuongezea spidi, nitakuongezea spidi. Tutapiga spidi ya juu, kwa sababu hatujui shetani amepanga nini, lakini tunajua Mungu wetu hai na anaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Je, tuko tayari kumwabudu Mungu? Tuko tayari kumwabudu kwa kweli? Tuko tayari kusurrender? And when you surrender, ni ile ya kusema I am not able. Ikifikia mahali unasema mimi na surrender. Unajua surrender ni mahali umefinywa, huwezi kujisaidia. Ungetamani kutoka, huwezi. Surrender, una surrender wakati ume acknowledge your weakness, ya kwamba you stand helpless pasipo Mungu kuwa pamoja na wewe. Praise the name of the living God. It is a point where you die and you allow God to live. It's a point where the self ceases to exist and you allow the spirit to live. Mahali ambapo unafika mwisho wa maisha yako. Kuna mtu alisema usipofika mwisho wa maisha yako hutakutana na Mungu. Lakini the time you come to an end of yourself, then a new thing begins. Kuna watu Mungu anataka awatumie, but hawaja surrender to his will. Tuna mambo mengi. Tuna mambo mengi. We are jokers. Tuna mambo mengi. Kuna watu hapa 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 tu hapa hapa. Mungu ako tayari kuwatumia kabisa, lakini hatujakuwa tayari. We have not surrendered all to the Lord. Yaani twataka kutumika na bado twataka kujitumikia. Na ndio maana mara nyingine huduma zetu zinakuwa na shida na tunaanza kuleta roho za kuchanganyikiwa hapo. Because we have not surrendered to his will. Na tunaanza kuna tamani. Unajua hata wale wanaozungumza kwa lugha, ni kuzungumza lugha tu. Kwa sababu Mungu amewapatia nafasi ya kuzungumza lugha, si ndio? They have surrendered. Now God comes and speaks through them. Sasa mimi kama Ngumbao sijafikiwa na sija surrender kama ule mwenzangu, naanza pa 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 pa. Ni nini natafuta? Surrender and allow God to use you the way he wants to use you. Usijitumie mwenyewe, tumika vile Mungu anataka utumike. Because unapojilazimisha, shetani ni mjinga, anaingia mahali Mungu anataka kitu desperately. Let me tell you, we cannot all of us here speak in tongues. We cannot. If we start speaking in tongues, the whole church, I'll close the church. Because God will not be here. Zitakuwa ni drama.
Because kuzungumza kwa lugha si kanisa mzima. Hapo sasa kuna nguvu za kishetani. Paulo akasema lugha ni vipawa, si ndio? Anayepeana kipawa ni nani? Si ni Mungu? Kuna mtu atapewa karama ya unabii, the prophetic utterance, na kuna mwingine ataenda kutafsiri unabii uliopewa. That's the spirit of God. Lakini si kanisa mzima, Rimasai, Rimasai, Rimasai. Huyu Masai ametoka nchi gani? Huyu Masai ametoka nchi gani? Kajiado ama ni Masai wa Tanzania? Na sasa mara nyingi tusipoonekana tunazungumza kwa ndimi, tunajiona kwamba we are lesser. There is this great evangelist in the world, Billy Graham. Billy Graham did a lot of things. Those who love to do the story of history. Lakini Billy Graham never spoke in tongues throughout his life and his ministry. Billy Graham never spoke in tongues. Na Billy Graham's memories ziko existing mpaka leo hivi. Surrender. This year, surrender to his will. Surrender to the Spirit. Surrender to God. Atakupa unachokitafuta. I'm urging you to surrender in the name of God. And allow God to use you. Allow God to do his will. Ninakuhimiza tu achilie. Achilia. Achilia kile unaona ni cha thamani sana. Achilia, Mungu akutumie, achilia. Surrender. Mungu anataka ukamwabudu yeye peke yake. Tusijaribu jaribu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sasa tunavuka mwaka huu na tumevuka mwaka huu na nguvu mpya. Naambia Mungu nataka ajenda yako peke yake ndio itimie. Ya kwake tu itimie kwa maisha yako. Na utaona la ajabu sana likifanyika katika maisha yetu. Kile unachokitafuta kitaletwa.
Asante Mungu Baba kwa kuzungumza na moyo wangu. Asante kwa maana Bwana wewe ulikusudia kunena nami jinsi ulivyonena nami. Nisaidie Bwana nikakuabudu kwa kuaminisha with all the seriousness that it demanded.
Bwana, nikaendelee Mungu wa amani kuendelea kukuabudu katika roho na hata katika ukweli. Nisaidie Baba to submit and surrender to your will this year as we dedicate our lives for you. Naomba kwamba Bwana utanitumia utakavyo na nitakuwa chombo cha ibada. Natamani Bwana nikawe chombo cha ibada mwaka huu. Natamani Bwana ukanifanye kuwa chombo cha ibada, na Mungu wa rehema, pasipo kujali gharama wala uchovu. Mungu Baba, nikaendelee kukuabudu wewe katika roho na katika ukweli. Hivyo Baba, ninajiachilia mwako mikononi, nikiomba kwamba maisha yangu yakawe sadaka kwako, moyo wangu ukakuabudu wewe, na Bwana ukanitie nguvu katika mwili wangu huu, nikakuabudu na kukutukuza Mungu wa pekee, wewe unayestahili heshima, unayestahili ibada. Baba, sababisha kwamba nitakuabudu licha ya changamoto, licha ya misukosuko, licha ya pandashuka. Baba, sababisha ya kwamba nitakuabudu kwa sababu wewe peke yake ndiwe Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Jehova, ni asante kwa kusema na moyo wangu, asante kwa kusema nami Bwana, asante kwa kusema na watu wako Jehova. Asante kwa maana neno hili unalitimiza, neno hili unalifanya kuwa thabiti, neno hili unaliimarisha e Bwana, na ni kwamba unaendelea kutimiza kusudi lako ndani ya maisha yetu. Tuko hapa Bwana, ya kwamba mfalme wa amani utaendelea kujitukuza katikati yetu. Sifa na heshima ni zako Bwana Mungu wa majeshi, ukatukuke na ukapate kuinuliwa katikati ya maisha yetu Bwana. Asante Baba. Thank you Jesus. Thank you Redeemer. Thank you Holy Spirit.
Wewe ni Mungu usiyebadilika, wastahili Jehova. Wewe ni Mungu wa milele, Wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili.